Star wa mziki nchini Tanzania Diamond Platnumz ameendelea kuheshimisha tasnia ya Bongo Flava kimataifa na anawakilisha vyema kabisa Tanzania katika anga la kimataifa. Wiki hii amekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa matokeo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya baada tu ya kutoa ngoma yake ya Tunatulizana, baadaye akaibuka na matukio mengine mengi mengi. E bwana, jambo kubwa ambalo amelifanya wiki hii ni jumba la kifahari alilonunua huko nchini Dubai. E bwana, haya mambo tumezoea kuyaona yakifanyika na wasanii kutoka Nigeria, ambapo wananunua majumba kutoka London, wananunua majumba Marekani na nchi zingine barani Ulaya, lakini Tanzania imekuwa ni surprise kweli kweli. Diamond Platnumz, kumbuka miaka ya hapo nyuma alinunua nyumba pale South Africa na bado ana mjengo pale South Africa, lakini sasa hivi tena kanunua jumba la kifahari pale Dubai. E bwana, video hiyo imesambaa mitandao ya kijamii baada ya mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote kuonesha au kuposti video akiwa kwenye jumba hilo la kifahari alilonunua huko Dubai, akimuonyesha Diamond akiwa amelala sehemu fulani amazing pale kwa nje. Unaona jinsi gani Diamond Platnumz ameamua kujiwekeza pakubwa na jinsi gani anampunga mrefu huyu mwamba. Baada ya jumba hilo kupostiwa na kutrend mitandao ya kijamii, bado hakulala, amekuja na ndinga nyingine mpya. E bwana, hili gari alilonunua ni gari ambalo litakuwa ni ya timu yake, kwa maana kwamba kama kuna mtoko wa unahitaji kuondoka na timu yake ya WCB watakuwa wanatoka nalo. Gari hilo linakadiriwa kuanzia milioni 200 mpaka 700 za Kitanzania. Kitu ambacho ni kwamba Diamond anaendelea kuwapiga gap kubwa sana wasanii. Kumbuka wasanii wengi wa Tanzania magari yao yakizidi sana ni milioni 300, 200, 300, 200, lakini yeye kwanza ana Rolls Royce yenye thamani ya bilioni 1 za Kitanzania, lakini pia na magari mengine hapo yenye thamani ya milioni 700, 600, na hajanyamaza akaongeza na nyingine. Hii ni ya familia, kwa maana kwamba inaonyesha ni jinsi gani Diamond Platnumz anaonyesha ukubwa wake, sio tu kuwa mkubwa kwenye mziki, lakini anaonyesha kwamba ni mkubwa pia kimali, kwa maana pesa ya kutosha. Kununua nyumba Dubai sio jambo jepesi, kununua nyumba Saudi sio jambo jepesi, kununua magari ya kifahari kama Rolls Royce sio issue nyepesi kwa wasanii kutoka ukanda wetu wa East Africa. Haya mambo tunayaona nchini Nigeria tu kwa wasanii wa Afrika. So Diamond Platnumz ameendelea kuwakilisha vyema tasnia ya muziki ya Bongo Flava, lakini pia nimeona juzi kati hapa pia Jux ameendelea kutuwakilisha vyema pia katika anga za kimataifa, kwa sababu amenunua bonge moja la mjengo pale Nairobi, Kenya, lakini pia yupo kwenye hatua za mwisho kununua mjengo mwingine pale Lagos nchini Nigeria. Manake ni kwamba hata Juma Jux ameanza kutuwakilisha vyema katika anga la kimataifa. Kumbuka amekuwa na movement nyingi sana baada ya kumuoa Priscilla. Huyu ametoka kwenye familia ya waigizaji huko nchini Nigeria. Mwisho wa siku inazidi kumpa ukubwa zaidi Juma Jux, kiasi ambacho ameanza kuonyesha jinsi gani ni mkubwa kwa kununua majumba Nairobi pale Kenya, lakini pia anakwenda kununua na yeye pia jumba lingine pale Lagos nchini Nigeria. Kwa hiyo mziki wetu unakuwa na wasanii wetu wanakuwa. Haya mambo yanaendelea sasa hivi tumezoea kuyasikia huko kutoka Nigeria, South Africa, lakini hapa Bongo hivi ndo wanaanza kuonesha makeke baada ya mziki kuanza kutema pesa. Na mwanafamilia wa Mam Media, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Mam Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani kwa urahisi zaidi hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Mam Media.